Jeshi la polisi mkoani Mbeya tunaendelea na operation na misako mbalimbali ambayo inatumia magari, pikipiki na miguu, lakini ili kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla wake wanaendelea na shughuli za kiuchumi bila kubughudhiwa na kitu chochote. Katika misako iliyofanyika kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 10 mwezi wa pili, jumla ya watuhumiwa makosa mbalimbali ya mauaji, kusafirisha madini tumewakamata, kupatikana dawa za kulevya, pombe haramu za mioshi, wote hao wamekamatwa. Katika mwendelezo wa mapambano dhidi ya watuhumiwa wanaofanya matukio ya mauaji katika mkoa wa Mbeya, tumekamata watuhumiwa 7. Hii ni kutoka kwenye tarehe 7 mpaka tarehe 10, ndani ya siku tatu hizo. Tumekamata watuhumiwa 7 waliotuhumiwa na matukio ya mauaji yaliyotokea hivi karibuni. Ni kwamba tarehe 28 Novemba mwaka 2020 huko kitongoji cha Matale, kijiji cha Isaka, kata ya Nkunga, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, Mkwaya Mwaibanje, huyu ana miaka 65, mkazi wa Nkunga, aliuawa kwa kukatwa na shoka puani na kisogoni akiwa shambani mwake. Polisi tuliendelea kufuatilia hilo tukio na ilipofika tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 11 alfajiri kule katika mji mdogo wa Mbalizi katika mkoa wetu wa Mbeya, tulimkamata mtuhumiwa Bahati Nduta mwenye miaka 24 mkazi wa mji wa Mbalizi kwa tuhuma za kukodiwa na ndugu wa marehemu Mkwaya Mwaibanje kufanya mauaji haya. Ninachotaka kusema hapa ndugu zanguni ni kwamba sisi tukio lolote la mauaji likitokea tunafuatilia taratibu kumpata actual doer aliyefanya mauaji haya. Na huyu ndiye aliyemuua marehemu kwa kukodiwa na ndugu za marehemu. Ndugu wa marehemu ambao ni Mawazo Ali Elisenjeli, Sijaona Mwaibanje, Elijeseli Mwaibanje walikamatwa awali na kufikishwa mahakamani na kueleza kuwa walimkodi mtuhumiwa Bahati Nduta kutekeleza mauaji hayo. Kwa kipindi chote hicho cha mwaka mzima tumekuwa tukimtafuta Bahati Nduta na hivi juzi tumeweza kumpata na kumtia hatiani. Chanzo cha tukio hili kwa mujibu wa taarifa tulizonazo na walivyoelezea ni mgogoro wa mashamba kati ya marehemu na ndugu zake. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Ndugu wanajamii na Watanzania mnaonisikiliza, nataka niwaambieni kwa mkoa wetu wa Mbeya ukifanya mauaji ya aina yoyote utatafutwa bila kujua, bila kujali kwamba tukio limetokea lini. Kwa hiyo unaweza ukaona huyo mtu alifariki, alikodiwa na ndugu zake, lakini akaenda akafanya mauaji, ndugu zake tulipowakamata wakatutajia. Tumeendelea kumsaka tangu 2020, juzi 22 Januari tumemkamata hapo Mbalizi. Sambamba na hilo, tarehe 31 Januari mwaka huu majira ya saa 10:30 alfajiri huko mtaa wa Hasanga uliopo kata ya Uyole tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, aliyekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo wa Hasanga Justin Namwinga miaka 55 alikutwa ameuawa kwa kuchoma kisu kifuani chini ya titi la upande wa kushoto jirani na nyumbani kwake na mtu na watu wasiofahamika. Kufuatia tukio hilo, polisi tulifanya msako na mnamo tarehe 8 mwezi wa pili majira ya saa 10 usiku huko maeneo ya Uyole kata ya Itezi tarafa ya Iyunga jijini Mbeya tulifanikiwa kumkamata Ambakisye Victor ana miaka 20, wa pili Christopher Mwalingo ana miaka 26, watatu Yese Godi au Mwangosi miaka 22 na wanne Shabani Mgani ana miaka 19, wote wakazi wa Uyole jijini Mbeya kwa tuhuma za mauaji hayo. Watuhumiwa wamehoji na kukiri kuhusika katika tukio hilo na kueleza kuwa chanzo cha mauaji hayo ni mgogoro wa mashamba kati ya mtuhumiwa Christopher Mwalingo na marehemu Justin Namwinga ambaye alikuwa ni baba yake mdogo. Kwa hiyo huyu ni Christopher Mwalingo ameamua kumuua baba yake mdogo wakigombea nini? Ardhi. Aidha, wameeleza kuwa sababu nyingine ya kufanya mauaji hayo ni kulipiza kisasi kwa marehemu ambaye alikuwa akiwakamata. Marehemu akiwa mwenyekiti wa mtaa alikuwa anapambana na uhalifu pale kwenye yale maeneo. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu naye Christopher Mwalingo anasema marehemu alikuwa wakati mwingine anamkamata. Kwa hiyo kijana ni katika vibaka vibaka kwenye yale maeneo, anajihusisha na swala ya wizi. Kwa hiyo alikuwa na chuki mbili, moja shamba hilo, lakini la pili tabia zake za wizi wizi. Sasa kwa kuwa marehemu alikuwa anapenda kupambana na hiyo, ndio matokeo yake akafanya. Katika msako mwingine ni kwamba tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 3:30 usiku huko Kabwe, kata ya Rwanda, tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, yule mama anayejulikana kwa Gloria Asimwe Kibra, huyu ni yule afisa ustawi wa jamii mwenye umri wa miaka 38, naye alikabwa shingoni hadi kufa ndani ya nyumba yake iliyopo katika uzio mahabusu hiyo ya remand home. Kufuatia tukio hilo, polisi tulifika kwenye hilo eneo na juzi tarehe 8 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 12 jioni kwa maeneo ya Kabwe jijini Mbeya tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa Nicolaus Amani Taitini, huyu ana miaka 18, na wa pili ni Banda Mweupe au Senkondo miaka 45, mlinzi wa mahabusu ya watoto iliyopo Kabwe itwayo Remand Home kwa tuhuma za mauaji hayo. Katika mahojiano ya kina yaliyofanywa, watuhumiwa wamekiri kuhusika na mauaji hayo ya kinyama, huku akieleza kuwa chanzo ni kuwania mali, kwamba walitaka kupora fedha na mali nyingine za thamani ambazo ni laptop na simu ambazo zilikuwa zikitumiwa na marehemu ambaye pia alikuwa mweka hazina wa vikundi mbalimbali vya kina mama wa chama cha wafanyakazi katika mahabusu ya watoto Kabwe. Kwa hiyo kilichowafanya ni kwamba hawa vijana, mmojawapo katika watuhumiwa hawa Huyu Nicholas Amani Taitiki, huyu ni mahabusu. Ni hawa vijana ambao wana umri wa chini, wako pale kwenye mahabusu yao wa ustawi wa jamii kwa kesi za mauaji. Naye ana kesi nyingine ya mauaji alifanya huko Rungwe. Alikuwa pale, akachukuliwa na mlinzi wa pale anaitwa Banda Mweupe au Senkono. Akamwambia huyu mama ni mweka hazina, ana fedha, fuatilia kwenye simu yake tumpore zile hela ambazo amekusanya, kwa sababu amekusanya hela kwa akina mama wenzake kwenye vikundi vikundi vinavyokwenda. Naye Nicolaus akiwa tayari ana kesi ya mauaji akaenda tena kumkuta huyu mama. Alichokifanya ni pamoja na kumkwida, akamuingilia na kumpiga yule mama na kusababisha amemuua pale. Baadaye wakachukua simu pamoja na laptop wakaenda kuificha kwenye banda la kuku pale nje, ambako jeshi la polisi tulienda tukaigundua. Watuhumiwa wote baada ya mahojiano mazuri wamekiri makosa hayo na wanashikiliwa kwenye eneo la ofisi ya polisi. Tunachotaka kukisema ndugu zanguni ni kwamba kwa Mbeya mauaji unaweza ukafanya, lakini kutoka huwezi kutoka, lazima utapatikana tu. Kesi hizi bahati nzuri namshukuru sana Afande Inspector Generali, ametupa timu nzuri sana ya watendaji. Tunaweza tukafanya siku ya kwanza tukakamata, ya pili inakwenda, ya tatu kwa ufuatiliaji ule ule tunapata ukweli halisi ulivyo. Kwa hiyo matukio yote mawili ya huyu mwenyekiti wa mtaa wa Uyole, lakini huyu Mama Gloria, tumeshajua actual doers ni hao wawili. Wale wengine walikamatwa, walishaachiwa na wako nje kabisa, sasa hivi wanaendelea na shughuli zao. Huyu Nicolaus pamoja na Banda ndio waliomuua Gloria, na sasa hivi tunakamilisha uchunguzi tuwafikisha mahakamani. Na hawa wengine wanne, Ambakisye Victor, Christopher, Yese pamoja na Shabani ndio waliomuua mwenyekiti yule wa mtaa, na chanzo kikiwa ni hizo hizo chuki, kulipa kisasi. Niwaombeni sana ndugu zanguni, mahali popote penye tatizo, ukiwa na shida ya kugombea shamba, nenda kituo cha polisi. Tuko tayari, nimesema tuko tayari na milango iko wazi. Sitaki watu wakae na mgogoro wowote ndani ya moyo. Una ugomvi, kiwanja chako kimeenda labda kwenye baraza, hujapata haki, rudi kwangu mimi RPC, nitawasiliana hata kama ni mahakama, hata kama ni mabaraza yoyote yale, kuwaambia wasikilize vizuri. Maana kuna vitu vingine unaangalia nao wanaosikiliza ni binadamu, lakini kuna mahali pa kukata rufaa pale ambako unaona haki yako hujapata. Lengo na madhumuni ya jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba mauaji haya yasiendelee kutokea kwenye maeneo yetu ambayo mengi yanasababishwa na chuki na visasi. Mtu anakuwa na kisasi tu kwa sababu jamaa amechukua mali yangu, amechukua nyumba yangu, nyumba ya marehemu ndugu yangu. Sisi Mbeya tunasema hilo hatutaki tena kulisikia.